Jibril huwa ananadi katika mbingu zote saba na kuambia malaika, kuna mja katika ardhi Mwenyezi Mungu yuwampenda, faahibuhu, na nyinyi mpendeni. Kwanza mtu huyo amepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kisha akaamrishwa Jibril, amirul malaika, na wewe mpende mtu yule. Kisha akapewa amri anadi katika mbingu zote, malaika wote wampende mtu yule. Kisha hadithi haijamalizika hapo katika Sahih al-Bukhari, utaipata hadithi fayudhau al-qabul fi ahli al-ard. Mtu yule sasa, baada ya neema zote hizo, Mwenyezi Mungu humpa kabuli katika ardhi. Sasa ukitusikia sisi tunazungumza kueleza karama za mawalii kwamba Sheikh Nuruddin Shadhili wakati wa uhai wake kulitokea na maajabu fulani na fulani, alionyesha miujiza fulani, Alhabibi Said Hussein Badawi alifanya hivi, kulikuwa na maajabu fulani. Lakini utasikia watu upande wa pili wanasema, ah, jamaa mmezidi. Sisi kweli tumezidi maarifa ya kuwajua ukubwa wa mawalii, lakini nyinyi mna mapungufu. Sisi tumezidi kwa kujua karama za mawalii, lakini kwa ajabu ni kwa nini bado muna mapungufu kwenye vichwa vyenu. Kabla ya kusoma mwahitajika kwanza msunguliwe, kwa sababu kichwa ambacho kinatumika kuwachafua wanazuoni, hata ukasomeshwa vipi huwezi kujua kitu. Kwanza mpaka upate mashehe wa kufanyia dua kwanza wakusumbue. Na ndio hapo mwanachuoni wetu Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Sheikh Yusuf Kidago anatuambia inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu katika hii ardhi ana watu wake maalumu, wanapotaka jambo na yeye Mungu anataka. Kwa hivyo sisi wa Ahlul Maulid tunajua kuna karama za mawalii. Qur'ani imetueleza karama ya mawalii. Mpaka leo hii kuna baadhi ya Waislamu bado wanahoji Mtume kisa cha Isra na Miraj, wanakwambia Mtume alikwenda kwenye ndoto, sio yeye physical. Qur'ani leo tutaisoma nukta moja tu. Wakati Nabii Suleiman alipotumana barua kutoka Falastini, barua ile akaipeleka mpaka Yemen, akamtaka Malkia Balqis. Wakati amejibu ya kuwa anakuja, Nabii Suleiman alitaka kumuonyesha miujiza kwamba atakapokuja akikalie kile kiti alichokiacha huko. Akaitisha katika bunge lake majini na wasokoa majini, akawaambia ayyukum yatini bi'arshiha kabla an yatuni muslimin, katika nini nani ambaye ana uwezo wa kuniletea kiti cha Balqis kabla ya kufika? Qala ifritu min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Ifrit min aljinn huyo akamwambia ana atika bihi kabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujamaliza kikao hapa katika hili bunge, nitakuletea kabla hatujafunga kikao. Nabii Suleiman akipiga hesabu akaona atachelewa. Nani anaweza kuletea kwa muda mchache kuliko huo? Qala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Akasimama bingwa mmoja, si malaika si mtume, jina lake aitwa Asif ibn Barkhiya, akamwambia ana atika bihi, nitakuletea hicho kiti kabla an yartadda ilayka tarfuka, kabla ya kupepesa macho, kwa muda wa kupepesa macho. Falamma raahu mustaqiran indahu, akipepesa macho kiti kiko mbele yake. Sasa nakwambia wewe unaikata karama za mawalii, njoo tuambie hizi aya ni dhaifu. Maana sio Alisimama akasema nitakileta hicho kiti kupepeza macho, na kweli Qur'an yasema falamma raahu mustaqirran indahu, Nabii Suleiman akipepeza macho kiti kiko mbele yake, alikileta kiti aqalla min tarafati aini. Hizo ni gharama. Ikiwa gharama hizi zilikuwa zipo kwa watu kama hawa, je, hapa tukisema tumzungumze Mtume Muhammad tutamzungumza kwa njia gani au kwa ufasaha wa aina gani? Huyu ni binadamu wa kawaida, sijazungumzia ana daraja ya utume wala si malaika, akakileta uwezo wake ulikuwa ni huo. Je, tukizungumza mtume, ndio pale shekhe yetu Sheikh Muhammad Kusoma akatuelezea masala ya Sayyidina Jabir kwamba vidole vya mtume vilitoa maji, sio? Mimi nakurudisha kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu asema waidh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajara fanfajarat minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Watu wa Musa wakati kiu ilipowabana mpaka baadhi yao wanapoteza uhai, hamna maji. Nabii Musa akachanganyikiwa, hajafanya nini? Ametulia mpaka akasubiri apewe amri, piga fakulna drib biasaka alhajar, piga fimbo katika jiwe. Akapiga. Alivyopiga zikatoka njia chemchemi 12 za maji. Kad alima kullu unasi mashrabahum wakanu. Huku watu wa Musa wanakuwa na kiu, Musa hajui afanye nini mpaka ikaja amri, ukitaka maji akawekewa sharti, piga fimbo katika jiwe. Na hapa tukaambiwa Mtume Muhammad ile siku ya Hudaybiyah watu wana kiu, alikuwa tu mkono akauingiza katika chombo cha maji, fajaala almaa yafiru min baini asabihi kaamthali uyun, maji yakawa yanatoka katika vidole vya Mtume Muhammad. Hapa sote tumemkusanyikia Mtume Muhammad. Mtume Muhammad katika sharafu yake kubwa, wanazuoni wasema ardhi ya Makka imepata sharafu kwa sababu juu yake kuna Kaaba. Ardhi ya Madina imepata sharafu kwa sababu ndani yake kuna mwili wa Mtume Muhammad. Wanazuoni wasema ardhi ya Madina ina sharafu kubwa kushinda ardhi ya Makka, na ndio utaona wanazuoni kina Imam Malik wakija katika ardhi ya Madina hawavai viatu, hawatembei na viatu kina Imam Malik. Wanasema twaogopa isije tukapita sehemu na kiatu chetu tukanyage sehemu, kumbe kumekanyagwa na unyayo wa Mtume Muhammad. Ardhi ile imepata sharafu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Leo tumekusanyika hapa Mgombezi, hakuna kilichotuleta hapa isipokuwa ni mahaba. Wallahi, jana nilikuwa katika maulidi ya Bagamoyo kwa Sheikh Ramia nikiwa na ndugu yangu Sheikh Abbas. Tulipofika pale tukaambiwa kuna watu 9 wamekuja na baskeli, wametembea kilomita 200. Kilomita 200 wametoka walipotoka sehemu wanapoishi, kilomita 200 wamekata masafa yote, wamekuja Bagamoyo kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa furaha ile akatokea mtu pale pale akawadhamini watu wale wote 9 ya kwamba hawa nitawaingiza kwenye gari, wao na mabaskili zao warudishwe huko huko kwa zangu.
Salieni Mtume.
Watu wa Maulidi ni watu Mwenyezi Mungu ametujalia, tuna sifa ya ukarimu, tuna sifa ya kutoa, na ndio maana hawa wenzetu tusababishe utasikia huu ndio mbuzi wao, hawa ni watu wa kula pilau, hawa sijui ni watu wa kula biriani. Pilipili usolila kwa shiani, unakerekwa nini na pilau na biriani? Tumekuja kwako kuomba ng'ombe, tumekuja kwako kuchukua vigunia vya mchele. Maulidi huyataki, unakereka na nini? Pilipili usolila kulina kwa shiani. Tuendeleeni kufurahia Mtume, tuendeleeni kumshangilia Mtume. Hakuna zaidi ya Mtume, hakuna zaidi ya Mtume.
Yamezungumza vizuri sana. Mimi kwa sina haja ya kusimama kuzungumza, lakini kwa furaha ya Mtume na kwa kuwa Mtume ni ashraful khalq.